Na Mungu awabariki.
Asalamu alaikum. Mungu yu mwema na kila wakati. Kwanza asante sana. Asante. Hii ni ushahidi ya wale wafupi ni wafupi tu. Kwanza ningependa kuchukua fursa kuleta salamu za rambirambi kutoka kwa watu wawili. Party leader wangu Daktari Oburu Odinga amenituma, na vile vile ndugu yetu Hassan Ali Joho ambaye kwamba yuko safari amenituma kwenu nyinyi. Nadhani katika wote walioko hapa ambao kwamba ni waombolezi, mimi peke yangu pengine hii familia imenigusa kwa njia zote. Kwa njia ya kiroho, Bishop ashakuja ofisini kwangu akaniombea, si mara moja, si mara mbili, si mara tatu. Na katika upande huu mwingine wa kisiasa, Owen amekuja na amezungumza na mimi masala ya siasa mara kadhaa. Lakini kuambia tu, mama ndo nyumba ya kwanza. Mama ni mwalimu wa kwanza. Mama ndio kinga ya kwanza. Na pale mulipo nyinyi hivi sasa hivi, nataka kuambia tu ya kuwa baada tutamaliza kuzika, kile ambacho kwamba kitabaki nyuma ni ile hisia ya kuwa mumeondokewa na jambo. Reality will start kicking in. What we pray for you, tunawaombea Mungu sana, Mwenyezi Mungu awajalie subira katika wakati huu ambao kwamba ni wa huzuni. Na angalieni, kuna mambo ambayo kwamba huwezi kuyaregesha nyuma. Hii leo ni mfano. Mama alikuwa na watoto wajukuu. Angalia mama, licha ya kuwa mtoto wake mmoja alikuwa ni yule mwenye kuombea Mungu, lakini mtoto alishindwa kuomba Mungu wakati uregee nyuma, na alishindwa kuombea Mungu wakati wa kifo uweze kusonga mbele. Owen ni mwanasiasa, anajua magavana, ana connection na ma principal secretary, mawaziri wote, lakini na connection zake zote alishindwa kuweza kusimamisha wakati ulipokuwa unafikia. Na pengine hii pia iwe ni funzo kwetu sisi wale ambao kwamba tuko hapa, ambao kwamba ni wanasiasa, iwe ni funzo kwetu sisi. Baada ya ule wakati wa watu kuweza kushindana na siasa za chuki, siasa za ukabila. Je, hii leo tuko hapa, tuko hapa hii leo tofauti, tunafanya kazi pamoja. Tuankosa lipi kuweza kusema ya kuwa sisi kama wapwani miaka yote tumekuwa tukinyimwa hata vitambulisho? Ni lipi ambalo kwamba linatuzuia sisi kama wanasiasa tuseme tuungane, tuangalie sasa hivi serikali imetoa haya mambo ya kwa huyu ambaye kwamba ni kabila hii, huyu ni wa dini hii, kitambulisho chake kitakuwa ni tofauti. Ni lipi litukosanisha sisi? Uwe ni ODM, uwe ni UDA, tuweze kuangalia watu wetu wapate yale ambayo kwamba yanayopatikana. Lakini angalieni sasa hivi kila mmoja ukitoka tu kidogo namna hii asimamaye ategwe. Na Waswahili wana msemo, wanasema likikuvukisha usiliite gogo. Hivi sasa hivi kuvuka hatujavuka uzuri, tayari tunaanza kuitana magogo.
Fitina kila aina. Na mimi nawaambia kuna lipi ambalo kwamba limetuzuia sisi? Sisi tunakaa katika pwani. Kama wapwani tunajua wazi ya kuwa dau, boti likiwa linaingia katika maji, mvuvi hana wasiwasi wowote. Wasiwasi wake zaidi ni yale maji ya nje yasiingie ndani ya kile kidau. Na vita vyetu vinatusababisha sisi sasa hivi maji ya nje yanaingia ndani. Unaweza kudhania ufuo uko karibu, lakini kuna wengi waliozama njiani wakiwa wao wanajihisi ya kuwa wao ni waogeleaji bora. Kuna lipi linatupinga sisi kuweza kushikana na kusema ajenda ya rais wa Kenya ni hii, tunakubaliana nao sote? Tumefika hadhi sasa hivi, na tena tujilaumu wenyewe. Tumefika hadhi sasa hivi tunamwacha rais anapigana hivi vita. Waswahili wanasema ya kwa kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza. Wale ambao kwamba wanafaa kukiuza kile kizuri, sisi tunakaa wenyewe kwa wenyewe tunapigiana matope. Kuna tofauti kwa yule ambaye kwamba mwenye kuuza manukato, hata yule ambaye kwamba mwenye kumzingira atakuwa ananukia manukato. Kwa yule ambaye kwamba ni hayawani anapenda kucheza katika tope, akiingia mwingine akicheza ndani ya zile tope, huwa haoni ya kwa yule mwingine amejishukisha hadhi, bali anaona raha. Wasia wangu mimi na mimi, kwa sababu namjua William Samoei Ruto, nilipingana naye kisiasa, preferred candidate wangu alikuwa ni mwingine. Vile vita ambavyo kwamba alivyovipitia mpaka kuweza kuapishwa kuwa rais wa Kenya, hivi vita vya sasa ni vichache mno. Na mimi namsihi aregee back, ajue ya kwa kuna wengi mamilioni ya Wakenya ambao kwamba matumaini iko juu yao. Matumaini ya Wakenya mamilioni iko chini vile ambavyo kwamba pumzi yako, nafasi yako, rais wa Kenya, tunakusihi, tunakukumbusha ya kuwaregea, usianze kushindana hawa ambao kwamba ni matapeli wa kisiasa. Hao kuna wengine ambao kwamba wanaweza kushindana nao. Hii level ya kuwa huyu amesema hivi, huyu amesema hivi, kuna wengi ambao kwamba wanaweza kujibizana na wale ambao kwamba, lakini sasa tatizo wale ambao kwamba wanafaa kuiprotect hii serikali, wale ambao kwamba wanafaa kuuza hii ajenda ya hii serikali, kila mmoja akiinuka asimamaye ategwe. Kila mmoja akiinuka hivi, mwingine anafanya hivi. Hii leo iwe ni funzo. Tusikae tu tuwe tunatafutana wakati wa huzuni peke yake. Tusitafutane wakati tunapeana maua wakati mmoja wetu ameenda mbele ya haki. Natamani uwanja huu ambao kwamba uko sasa hivi tumekuja hapa na tukazika watatu katika uwanja huu. Mungu atujalie katika uwanja huu tuweze kuungana, sio tunazika bali tunaungana kuweza kuuza ajenda za watu wetu. Uongozi unachaguliwa na Mwenyezi Mungu. Uongozi binadamu ni sababu peke yake. Kwa hivyo mimi nawasihi, na mwaka 2027 ni miezi tu tunafika mwaka 2027. Sio wengi ambao kwamba watafika katika mwaka 2027. Tutakuja kukumbushana ya kwa kulikuwa kuna wakati kuna fulani akiweza kujipiga kifua, leo yuko wapi? Wasia wangu ni tuweze kushikana, na wasia wangu tuweze kumsaidia rais. We have reached a point where we are allowing now the president to be able to sell the goodness of this country where his lieutenants are busy fighting each other. And in the process of that, the devil has a way to be able to get in. Na hii Easter hii Kwa Wakristo wanaamini ya kwa leo ndio ile siku Yesu alifufuka, sio? Sisi tuombe Mungu leo ile imani ambayo kwamba iliweza kumfikisha William Samoei Ruto akawa rais wa Kenya, imani irejee tena na ifufuke tena. Aachane na hawa ambao kwamba ni nguruwe, asijifikishe katika hali ya kushindana na nguruwe, kupigana na wao. Nguruwe anapenda tope, huona raha wakati watu wanaingia katika hali ile. Don't ever ever allow ourselves to reach to those levels. Kwa hivyo kwa hayo mengi, mimi tu kuweza tena kutoa pole kwa ndugu. You are all brothers to me. You have been there for me. Bishop, you have prayed for me. You have promised me many things which came to truth. You have advised me in very, very many things. Owen, I have been with him in parliament. Nimekuwa na huyu ndugu Owen. In fact, if I'm not mistaken, there were 3 members of parliament who are here right now. The last day, ile siku ya mwisho tulikuwa tunafunga bunge, mimi naenda kuwania ugavana. The 3 people who left parliament amongst the last ones, one of them was Owen, myself and Captain Ruwaida yuko hapa. Tulikaa bunge mpaka ile siku ya mwisho. Na kumalizia, ndugu yangu Gideon, nikukaribishe, lakini katika hali kukukaribisha, twaomba tu ufafanue zile tembe ulopeana ni zipi. Si kwa ubaya, lakini ukifafanua zile tembe ni zipi, manake Owen alisema kwa mama alilala siku kadhaa. Kwa hivyo tutufafanulie tu zile tembe zilikuwa ni rangi blue, rangi pink, rangi gani?
Kwanza uwe mgonjwa alafu nitakutapatia tembe.